Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima, mbunge wa Singida Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza kutekeleza muundo mpya wa utumishi wa maafisa udhibiti ubora wa shule kuanzia Julai 2023, ambao unatoa maslahi na motisha kwa maafisa udhibiti ubora wa shule kwa kuwaongezea mishahara na kuwabadilishia ngazi ya mishahara kutoka TGTS kuwa TGQS. Hii ina maana kuwa kwa sasa mwalimu atakayeteuliwa kuwa mdhibiti ubora lazima awe amefikia ngazi ya mshahara ya TGTSG pamoja na sifa zingine za uteuzi wa viongozi wa elimu kwa kuzingatia mwongozo wa uteuzi. Aidha, maslahi mengine ni kuongeza ukomo wa ngazi ya mshahara kutoka TGTSI hadi TGQSJ yenye maslahi makubwa kuliko awali. Muundo huo umetambua majukumu makubwa ya wadhibiti ubora wa shule. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha mazingira ya utendaji kazi ya wadhibiti ubora wa shule, serikali imefanikiwa kutoa vifaa mbalimbali vya TEHAMA kwa udhibiti ubora wa shule Tanzania bara, ambapo vishikwambi 1680 vilitolewa kwa maafisa wa udhibiti ubora wa shule, fotokopia 234, kompyuta za mezani 769, printer 450 na kompyuta mpakato yani laptop 1002. Vile vile katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 serikali imefanikiwa kujenga ofisi tano za udhibiti ubora wa shule katika halmashauri za wilaya ya Njombe, Tarime, Bunda, Ubungo na Nyasa, na hivyo kufanya au kuwezesha halmashauri 181 kuwa na ofisi. Lengo ni kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.